Unajua, nataka niseme jambo. Nilianza kumgundua Diamond tangu wakati huo ambao akipiga nyimbo zake yuko majalalani, maanake tangu hajafika ile level. Sawa eh? Ingawa alikuwa simfuatiliaji sana, lakini ilikuwa nikimfahamu kipindi hicho, sawa, alivyokuwa kama mimi. Sawa, tofauti sana na muda huu, sio? Aisee, kwa asilimia zote mimi Diamond namkubali kwa mashairi yake, namkubali jinsi ya staili zake, namkubali asilimia zote. Aisee, mimi sio mdau mkubwa wa kupishana mazogo sana, sawa, lakini moyoni najua Diamond yuko vizuri mno, sawa eh? Na namkubali kwa kila hali yani.
Ni chaguo sahihi.
Ya, ni chaguo sahihi kabisa na niko naye ile fresh kabisa.
Sawa, tuje hapo sasa. Diamond Platnumz tunafahamu kwamba kwa saizi ana record label ambayo imesaini wasanii kadhaa na Zuchu kutoka Zanzibar yuko pale pia, si ndio? Kwa Zuchu pale alipo WCB, nyie kama wana Zanzibar, na nadhani wewe pia unajaribu kuona watu wako wakoje, wanapenda vitu gani, unaona wakifurahishwa na Zuchu kuwa pale ndani ya WCB?
Aisee, Zanzibar kama Zanzibar nikizungumzia na hichi ambacho kinaendelea kuhusu Zuchu, nataka kusema sio kama wanampendelea au wanampatia kura Zuchu, sawa, kwa sababu ni Mzanzibari mwenzao. No. Diamond kisha pita sehemu nyingi, sio? Lakini uliza kwa nini sasa pale ameganda.
Hapo sasa.
Tumeelewana vizuri? Sasa wewe ingia tu, wewe ingia kisha mwenyewe tena ukifahamu hujafahamu utajua wewe mwenyewe. Lakini
Sasa hapo hilo ni swali ambalo kila mtu anajiuliza kwamba Diamond katoka na kina Zari, Diamond kaenda na kina sijui kina Tanasha.
yeah.
Kwa nini Diamond kanasa kwa Zuchu? Ndio tuambie siri ya huku ni nini?
Kaka, adhabu ya kaburi anajua ni maiti. Sawa eh? Ingawa sisi tunanusanusa tu kwa Zuchu la kwa Diamond kwamba kuna kitu gani, sio? Lakini siku moja naamini iko siku Diamond mwenyewe atafichua kwamba labda kuna harufu gani inomfanya kwa yule mtoto asiweze kung'atuka. Yaani iko ya kwa sababu kaganda.
Nini agande?
Tumeelewana vizuri. Kwa nini kaganda? Iko siku itatokea hiyo siku. Sawa, na hii rekodi naomba tu niwekee hifadhi kipande kwamba kuna siku itakuwa kama shetani, manake unaweza kumfungia kwenye chupa, lakini siku kwa siku atatoa tu kidole nje. Sawa eh? Kwa hiyo nakwambia kwamba Diamond iko siku atazungumza kwa nini ameganda kwa Zuchu kwa muda wote huo.
Na nyie sasa kama wadau wa huku Zanzibar, lakini pia wewe ni msanii, umeridhia sasa? Tuje kwenu kwa sababu mwisho wa siku wanasema waja nao, lakini pia wadau mna maneno yenu ya kusupport au kukataa. Wewe unaafiki ndoa ipite kwa Zuchu ama vipi?
Unajua ndoa ni chaguo la wawili. Sawa eh? Wengine hao itakuwa ni bla bla. Hata mimi nikisema, mwingine akisema kwamba bana mimi sijaafiki, au mwingine akisema nimeafiki, sawa. Lakini wao wenyewe kwamba tayari wameshakubaliana iko hivyo, sio? Lakini kiupande wangu mimi, umeona kuna mazingira tu fulani kidogo ile wajaribu kubadilisha. Sharifamu eh? Lakini baada ya hapo mimi SM na support moja kwa moja. Yaani Diamond chukua mzigo, oa, shanifahamu, zaa naye mtoto huyo. Ombi langu tumpige pacha. Yeah.
Akimpiga pacha napo wakisioane kama wengine, kwa sababu kuna ambao sioane.
Pige pacha Diamond, Zuchu mpige pacha hata kama watatu kwa wakati mmoja wala haina shida. Mpige.
Nyie umesupport
Mimi nimesupport hicho kitu kwa sababu baadaye kuna faida.
kwa nani sasa?
Hata kwa Diamond mwenyewe.
Okay.
Yeah, so unaona mitandao ya kijamii inavyokuja, sijui huyu hivi yule hivi, sijui mtoto wapi, sijui nini, shanifahamu. Mwache atengeze watoto halali.
Sasa hapo tuje kwa Zuchu. Kwa maadili ya Zanzibar, ya wanawake ya Zanzibar. Unaona pale alipo na namna ambavyo kidogo mitandaoni anasambaa. Wewe unamweka kwenye engo ipi sasa? Abadilike wapi na afanyaje yani katika kusupport hicho?
Tukija kwenye mila na utamaduni wetu wa Kizanzibari, ni kweli kidogo. Sitaki kumlaumu, lakini Zuchu kama amefungua macho yote mawili, basi asafishe vini vya macho, ikisha angalia huku nyumbani alikotoka. Kuna maadili yetu na kuna mambo yetu fulani ambayo hayo ni muhimu sana, asiyasahau sana. Sawa eh? Sasa akivuka zaidi hapo manake kidogo kuna kasoro fulani zitakuwa zitaingia. Isipokuwa sisi tunamkubali, lakini maadili kidogo ajaribu ile kujiteming. Yeah, iko hivyo.
Sawa bwana. Diamond ni msanii mwenzako. Na wasanii tunaona wana changamoto nyingi sana hususan kwenye upande wa mitandaoni, lakini hata lifestyle yao, kwa maana ya kwamba ni watu ambao kidogo wanaonekana ni kwa upande wa nje kwamba hawajatulia. Sasa kwako wewe yani wanaonekana hivyo. Yani unapozungumzia msanii ni kama unamuona hajatulia. Kwa Diamond unavyomuona saizi kwa Zuchu, unaona kanasa au hajanasa?
Uhalisia ni kwamba msanii yoyote yule, ikiwa ni ya kiume, ikiwa ni wa kike, anaonekana tu kwamba huyu bwana ni muuni. Yaani uhalisia uko hivyo. Sawa eh? Lakini tukija kwenye pointi bana, kama uuni ni wa kwako wewe mwenyewe. Sawa eh? Kama ni Mr. Mudi, bwana vitendo vyako vya kiuni basi unabakia wewe. Sio kwamba ni sababu ya usanii. Kwa sababu hata mashehe vile vile, sio? Hata huko jela wapo mashehe wana Singida hapa, sio? Lakini ukisoma mafaili yao kwamba wamebaka, sio? Kwa hiyo tukija kiuhalisia kabisa ni kwamba swala hili shanifahamu ni chaguo la mtu yeye mwenyewe.
Sawa, eh? Iko hivyo tu.
Wasanii wa kike wa Zanzibar wameonekana, hata sio wasanii tu, hata wasanii wengine hata wa kiume wanaonekana wana mashairi mazuri sana tunapokuja kwenye swala la muziki, kwa maana ya kwamba wanaposhika ile melody inakuwa ni na utamu wake. Unadhani ni kwa sababu gani wasanii kutoka visiwani Zanzibar wanakuwa na melody nzuri, lakini pia mashairi mazuri ya uandishi hata kwenye kuimba? Kitu kinachowapa ni kipi?
Nimekuelewa, jibu liko wazi. Utofauti na wenzetu kule Tanzania bara na Zanzibar kuna vitu viwili. Hasa tukija kwenye utawala ambao tulitawaliwa miaka hiyo, huo ndo unatofautisha. Sawa, utofauti uko hapo. Maanake sisi karibu ya tawala ambazo zimetutawala hapa ni Waarabu, sio? Kwa hiyo ukizingatia katika asilimia, maanake Zanzibar ni Waislamu wengi. Kwa hiyo umepita kwenye dini, sio? Kwa hiyo kama umepita kwenye dini ya Kiislamu, yani kuna mahadhi ya kidini unakuwa unayo total, sio? Na ndio maana hata kama utawakuta waimbaji karibu ya wengi, basi umepita kwenye dini ya Kiislamu, sawa, na umepitia kwenye mambo fulani. Sasa ile tu kuingia kwenye nyimbo na vitu vingine, hilo ni chaguo lao, lakini mara nyingi utawakuta kwamba ni watu ambao wamepita kwenye madrasa na wamesoma vizuri, na ndio maana umeona hata akipiga ile mistari yao inarudi kwenye melody kutoka nini na ile background ya Mzanzibari au ile mila na utamaduni ambao umepata kutokana na utawala wetu wa Kiarabu miaka hiyo. Iko hivyo.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa.
Ya, hakuna nyingine kaka.
Mr. Mudi bwana, mimi nikushukuru sana. Labda kama una comment yoyote kwa Zuchu, mwambie chochote Zuchu na Diamond bwana. Basi kaka yake bwana.
Mimi bana sio kama niko na comment yoyote. Isipokuwa vipaji vyetu pia na sisi tuangalie bwana. Sawa. Mimi hapa tangu naanza kupiga au tangu kuingia kwenye hii tasnia hapa Zanzibar. Sawa? Kazi yangu ya kwanza mimi nimetoa 2001, tamthilia yangu ya kwanza 2001. Leo ni 2000 na ngapi? Sawa, na 23, si ndio?
23.
Kesho kutwa naingia 24, si ndio? Aisee, nishapiga tamthilia sijui zinafika ngapi kupitia chombo chetu cha ZBC TV hapa na vyombo vingine. Sawa? Lakini kiufupi ni kwamba hatuna supporter. Sawa? Kwa hiyo namuomba, so siri, mimi alastafu ni maneno. Namuomba Diamond, namuomba Zuchu kama mdogo wangu, sio? Kwa sababu mimi napajua mpaka kwao kwa hani hapo. Umeona? Kwa hiyo ikiwezekana na sisi tuangalie ile angalau tu ile, sawa, kwenye mambo yetu. So kila siku nyuma nyuma tu ya.
Ina maana kama umetoa movie 2001, manake wewe Zuchu unamjua. Yaani wewe Zuchu unamjua. Hebu katika ukuaji wa Zuchu, unajua wengi hawajui Zuchu kwamba kuna wanaosema Zuchu alisomea Ulaya, kuna wanaosema Zuchu alisomea bara, Zuchu alisomea visiwani Zanzibar. Huu ndani wewe tunachanganyikana. Wewe unamjua vipi Zuchu alisomea wapi, lakini maisha yake ya utotoni unaona ni kule wapi?
Sitaki nimsemee sana Zuchu. Sitaki nimsemee sana kwa sababu baadaye naweza nikateleza pengine akaja akanifungulia comment fulani, sio? Lakini uhalisia ni kwamba Zuchu ni Mzanzibari halisi. Sawa? Na nyumbani kwao kabisa ni kwa Hani pale. Sawa? Umeelewana vizuri? Pale yuko ndugu yake na ndugu yake mmoja yule sio kakake amefariki dunia, amenifahamu. Ni watu ambao mimi nawafahamu mno. Sawa, yani nawafahamu mno, namfahamu Zuchu vizuri. Hata kama itakuwa hanifahamu. Lakini kama atarejesha kumbukumbu akimwangalia Mr. Mudi pengine anaweza kupata hisia kwamba nishawahi kumuona kwenye chombo cha ZBC TV kwenye movie zake kwa wakati huo.
Lazima atakuwa anakufahamu.
Shanifahamu eh? Sasa kama ni hivyo, kifupi ni kwamba mimi nampongeza tu. Sawa, nampongeza kwa kazi nzuri, wala haina shida, shanifahamu. Lakini pia na Diamond vile vile, isipokuwa nampa pole sana kuhusu kofia mzee Diamond. Ya, nampa pole sana kwa kile ambacho kimetokea.
Kwa hiyo manake kipaji cha Zuchu kukirithi kwa Khadija Kopa imekuwa ni rahisi sana, kwa sababu Khadija Kopa tunaona ni ambaye ndo mama yake mzazi, kipaji cha kuimba alikuwa nacho. Urithi alioufanya na namna ambavyo mapokezi hata mtaani kwa kina Zuchu ulivyokuwa unayaona, unaona kabisa ni urithi halali au Zuchu amekuja kivingine?
Iko sawa. Iko sawa. Kitu ambacho kinabadilisha hapa ni uwezo tu. Sawa, maanake unapokuwa una something kidogo kuna vitu lazima vitabadilika. Sawa, hata mimi leo Mr. Mudi sionekani lolote wala chochote. Lakini nikiwa na kangara kidogo, sawa, nitakuwa ni tofauti na mwingine. Yaani heshima pia nitakuwa ninayo, shanielewa. Kwa hiyo naweza nikabadilisha hata style ya kuimba kutokana na pesa yako. Sawa? Naweza nikabadilisha hata miundo mbinu ya studio kutokana na pesa yako. Sawa? Nikabadilisha video kutokana na pesa yako. Lakini kwa mazingira ambayo tuko nayo, mimi nitaishia pengine na Canon tu D1000, sijui D200, sijui umeona, yani zile kamera za harusi. Siwezi kubadilika, nitabakia vile vile, sio? Ni kama napata sponsor kamera za kweli na vitu vingine vya kweli, kila kitu unabadilika tu.
Zuchu, kuna watu wanaosema kwamba alirithi kipaji kwa baba, kwamba naye pia alikuwa mwandishi mzuri wa mashairi. Kuna wanaosema amerithi kwa mama. Kwa hiyo hapo kuna muda tunabaki katikati. Wewe kidogo nikiangalia umri wako najua kabisa ni kakake na Zuchu. Yaani lazima kwa vyovyote Zuchu namzidi. Au kama umzidi hapo basi mtakuwa sambamba. Wewe unaona kwa ulivyoishi Zanzibar na ulivyokuwa unasikia hata kwa makaka zako, wadogo zako wale ambao kidogo wanajua kufuatilia Zuchu. Alirithi kwa nani? Tuambie tu. Ni kwa wema, tunamwambia kwa wema.
Sikia.
Si kwa ubaya.
Ukweli uko hivi.
Ukweli uko hivi. Sitaki nimchokore sana Zuchu.
Mchokozi. Ni kwa uzuri tu tunajaribu
Kumchokoza, kumchokora. Yaani sitaki niingie sana, sawa eh? Kwa sababu ninavyomfahamu ni tofauti na vile ambavyo labda unataka nikujibu. Sio? Kwa sababu naweza nikaingia ndani lakini baadaye nikaja nikakosea. Ndio yale nilokuambia mwanzo. Zuchu namfahamu kwamba kweli ni Mzanzibari na masuala haya ya kuimba amenifahamu, pamoja na melody ambayo uko nayo kweli amerisi, shanifahamu hata kwa mamake, lakini pia kwenye madrasa shanifahamu. Lakini pia kitu ambacho kimembadilisha zaidi ni kwamba kwanza baada ya kupokelewa pale na Diamond, shanifahamu, amechukua time, sawa, mpaka pale alipofikia. Sio tu kirahisi rahisi kwamba alikuja tu kama shetani, sawa eh? Yaani pale ametengezwa na amepigwa, sawa, na akapikika, sawa eh? Kwa hiyo ametoa kile ambacho ameivishwa pale, lakini pia naye akajiongeza akatoa vile vya nyumbani, na maanisha va urisi na vile ambavyo viko chini ya carpet. Iko hivyo.
Bwana, tunakushukuru sana Mr. Mudi.
Asante sana ndugu.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Shukrani. Yes, ni Mr. Mudi amekwambia namna ambavyo yeye kwa ufupi au kwa undani zaidi anamfahamu Zuchu ambaye yuko ndani ya record label ya Wasafi Classic Band ya Nasibu Abdul Diamond Platnumz.